Wewe umefuata nini? Unataka kuniua au?
Siwezi kukuua man. Nimekufuata wewe man. Nimekuja kumuona mwanangu man.
We koma, mimi sina mtoto wako.
We koma, mimi sina mtoto wako man. Tunavyojidanganya man. Tifa man. Nimekuja kukushukuru kwa yale yote ulionitendea man. Tambua sina kinyongo na wewe man. Nakupenda sana man. Hata unitendee jambo gani gumu man, sitoacha kukupenda man. Una mwanangu Tifa. Tambua ya kwamba man, mpaka bibi yake kijijini anajua na mtoto wangu man. Nakupenda sana.
Pendo langu ni la dhati, pendo langu ni la dhati.
Madam Vaima,
Unaendeleaje Ruta?
mimi naendelea vizuri man.
Umekula?
Nimekula man hapa kama nyumbani man.
Haya. Muda si mrefu nitakuita ndani nikupe yale majukumu yako.
Sawa.
Bora hata nilivyokukuta. Maana nimetoka kule. Nilikuwa nafikiria nani ambaye anaenda tena kule station. Si nimetoka kule nimesahau dokumenti zangu. Alafu ni za muhimu, acha natakiwa nipige picha leo nizitume WhatsApp.
Wapi tena jamani dada?
Kule bondeni kwa mzee Abu kule, si unapajua?
Aha, mimi nimechoka bana, alafu najisikia vibaya.
Sasa hivi unapojisikia vibaya si ndio vizuri unanyanyuka unafanya zako mazoezi, umelala hapa, umeamka umelala pale, unafikiri utakosa kuumwa.
Dada kule mbali ujue.
Kwa hiyo nikatalia.
Ah.
Nenda mdogo wangu nguvu, unafanya zako mazoezi, unaenda chap tunarudi sawa. Luta! Njoo.
Nakusikiliza madam.
Unajua nini Ruta? Huko nyuma nilipitia mambo mengi kwenye mahusiano. Yaani nilipitia vitu vingi sana kiasi cha kwamba moyo wangu ulichoka. Yaani siamini kabisa mahusiano. Siamini. Hata huko nilipotoka nilipokuwa nafanya kazi, nilikuwa nikitaka kukidhi haja zangu natafuta tu kijana, namalizana naye, namlipa, inaisha hivyo. Kikweli nimeangalia, nimeona wewe utanifaa. Unaonekana ni jali. Kwa hiyo nahisi utanifaa kwa matumizi. Mwisho wa siku nitakuzingatia. Lakini naomba iwe siri. Mtu yoyote humu ndani asijue. Alafu tufanye haraka haraka. Nimemtuma Latifa mara moja situkute. Sawa.
Mimi siwezi kufanya kazi yako madam.
Tuta unapata wapi ujasiri wa kunikataa mimi? Kwa hivi nilivyo. Huoni kama bahati? Ama acha ujinga.
Niheshimu man. Mimi shemeji yako man.
Shemeji yangu.
Mwana mdogo wako Latifa ule mtuma man. Ana ujauzito man. Ule ujauzito wangu mimi man. Mimi ndio baba man. Siwezi kumsaliti man. Nampenda kuliko kitu chochote man.
Ruta umesemaje?
Kwa niheshimu man. Mimi shemeji yako man.
Toka. Toka bwana nini? Ah.
Anakusikiliza.
Mimi kuna kitu kimoja ambacho nahitaji kukijua kutoka kwako. Yaani sielewi hata nimekukosea nini kiasi kwamba tunapishana barabarani bila hata kusalimiana. Hivi unaweza ukaniambia ni kitu gani ambacho nimekukosea?
Hivi unahisi ulichokifanya wewe ni kitu kizuri?
Kitu gani ambacho mimi nimefanya?
Mimi nilikuwa sipendi ujinga wenu na Ruta, ukaenda kumbebea na mimba.
Mimi nimembebea mimba Luta?
Unadhani mimi sikukuona hospitali?
Mimi sijakataa, kweli mimi ni mjamzito. Lakini hebu ngoja kwanza leo nikwambie ukweli. Sikiza nikwambie dada yangu. Mimi moyo wangu kweli nilitokea sana kumpenda Luta. Na nilimpenda kwa sababu nilimuona ni kijana ambaye mstaarabu, ni kijana ambaye ametulia. Kwa hiyo moyo wangu ulimpenda kweli kweli. Lakini Luta mimi hakuonyesha hisia zozote kwangu. Na ilifikia mahala aliniambia tu kweli kwamba anakupenda sana wewe. Basi toka alivyoniambia hivyo mimi nikaona bora tu niolewe zangu. Na kweli mimi ni mjamzito, lakini mimba ni ya mume wangu na sio Luta. Luta mimi nilishamsahau muda mrefu sana.
Dada, kuwa serious.
Mimi nakwambia ukweli, mimi nimeolewa na hii mimba unayoiona hapa ni ya mume wangu.
Hivi unajua unanichanganya.
Ni shida man.
Nisamehe Luta. Nisamehe mwanaume wangu.
Umefanya nini tena man?
Nimekuhukumu bure Luta. Nimekufanyia mambo ya ajabu bure. Kumbe unanipenda. Kumbe hauna hatia.
Usijali man.
Nakupenda.
Mi yameisha man.
Nisamehe mpenzi wangu.
Basi man.
Pendo langu ni la dhati.
Siku zote mmetuzunguka sisi watu wazima na akili zetu kutufanya kama hatuna akili, mahayawani. Kumbe mahayawani wewe na mwenzako Latifa. Luta, nilikuleta getini kuja kulinda au kuja kumpa ujauzito Latifa? Na kuuliza wewe, nilikuleta pale kukuweka getini au kuja kumpa Tifa ujauzito? Tifa. Kwa hiyo nimekuletea Luta mpaka amekupa ujauzito, si ndio? Eh? Ukaona bora utembee na huyu karagosi wako huyo akupa ujauzito.
Mama, naomba usimwite mwanaume wangu kikaragosi kwa sababu nampenda.
Unasemaje Tifa? Subiri nikuonyeshe. Unasemaje? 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 Mambo mangapi nakufanyia mimi? Na sina gani nitakupiga mimi. Umeshanitia aibu mtaani hapa. Unafikiri sura yangu mimi nitaiweka wapi? Eh? Sura yangu nitaiweka wapi? Unaenda kutembea na huyu kikaragosi kweli?
Unajua mimi issue nilihisi kabisa. Nilihisi Mahabuba. Kwa sababu huyu Luta tangu aje hapa ndani ni mwaka sasa hivi huwaga tokitoki sana nje. Alafu sijawahi hata kumwona akitoka kipele usoni. Wala hatujawahi kusikia kesi yoyote hapa Luta kabaka kuku. Sasa jiuliza anapunguza wapi mzigo?
Na wewe toka hapa.
Basi Mahabuba.
Mimi nafikiri unaongea vitu gani vya maana, unaniambia vitu vya upumbavu. Usinichanganye kicheche. Nitakupiga kibao.
Habari, naitwa Afande Emil kutoka kituo cha polisi cha Kati. Nimekuja kumkamata Bi Amina.
Nimefanya nini?
Muuaji mkubwa wewe. Koplo, hemkamata huyo mtu.
Mama, hatuna muda wa kupoteza. Naomba inuka tuondoke. Usimtumbulia mijicho bwana, hebu inuka.
Sasa mimi nitatembea pole pole jamani mwenyewe.
Hamna haja ya kupoteza muda. Mama yenu anatuhumiwa kwa kesi ya mauaji. Mchana umekutwa mwili wa Belina ukiwa kwenye mtaro. Na baada ya kufanya upelelezi imejulikana kwamba yeye ndo amehusika na mauaji hayo. Labda niwaambie tu kwamba nyie mnajijua kwamba mnaishi na mama, lakini mlikuwa mnaishi na mnyama humo ndani. Mama yenu ndiye aliyehusika na kifo cha baba yenu, na ndo huyo huyo aliyehusika na kifo cha wazazi wa Belina. Mambo yote aliyokuwa anayafanya alikuwa anashirikiana na Koplo Abu.
Alikuwa anaonga pesa, kesi zake zinazimwa. Sasa Abu amekamatwa na amekiri kila kitu. Upelelezi wote umefanyika, ushahidi wote upo. Kwa hiyo jiandaeni tu kuja siku ya hukumu yake. Nadhani tumeelewana.
Unajua nashindwa kuelewa kabisa kwa nini mama yuko na roho ngumu kiasi hiki. Alishaanza mimi kuniingiza kwenye vitu ambavyo sihusiki navyo kabisa, na yote ni kwa sababu zake yeye tu binafsi. Alinijaza mimi sumu kwamba wazazi wa Belina ndio wamehusika na kifo cha baba. Kumbe yote ni mipango yake tu yeye mwenyewe.
Haya jamani. Kesho mimi nahisi nitarudi kazini. Kwa hiyo hata sijui hapa nyumbani mtaishije.
Okay, dada na kaka, mimi nilikuwa nina ombi. Kusema kweli, mimi sitaki baba wa mwanangu awe mlinzi. Nilikuwa nataka awe mwanafamilia.
Mimi naona ni jambo zuri, na kwa kuwa mhusika yupo, lakini pia mimi kwangu pia nadhani sitoweza kuendelea kuishi hapa. Itabidi na mimi pia niondoke. Naona nitaenda hata kwenye ile nyumba kule Mbezi, na mnajua na wanawake zangu wale vichaa na ni wajawazito sasa hivi, kwa hiyo ni wananisumbua, so nitajua huko ni namna gani ambavyo nitaweza kuishi nao. Wewe mzee vipi? Naona kimya na kila mtu nadhani unamsikia hapa yuko, sidhani. Naona wewe pia ungetafuta namna kesho ujue wapi unaweza kwenda.
Mwenyewe nashangaa mnaongea wenyewe kwa wenyewe, mimi hamnizingatii.
Mimi nadhani kila kitu kimeongeleka hapa na umekisikia. Dada pale atarudi kwenye majukumu yake. Latifa anahitaji kuishi na mwanaume wake humu ndani. Mimi pia alikadhalika sitoendelea kuwepo hapa. Sasa wewe labda ungeenda hata nyumbani kwako tu.
Sio kwamba sitaki kwenda nyumbani kwangu. Sababu inayonifanya nisiende kule ni moja tu. Yule mke wangu kule ameshaolewa na mama amenipigia simu kuwa ameshafukuzwa, yupo kijijini. Kwa hiyo mimi sitaki kwenda kijijini. Na kwani jamani kuna ubaya eh? Mimi si ni baba yenu hapa. Kwani mama akikamatwa au mama akipata matatizo, baba si anaendelea kubaki kama kichwa cha familia kwenye nyumba? Kuna ubaya gani?
Humu ndani nani mtoto wako? Nani humu ndani ni mtoto wako?
Nyinyi si ni watoto wangu wote.
Kaka, mimi nilikuwa naona kwa sababu tumeishi naye vizuri, cha kumsaidia angekuwa mlinzi tu pale getini.
Sawa. Kama ataendelea kukaa hapa lakini akiwa mlezi nje sidhani kama kuna tatizo.
Na mimi naona hilo litakuwa ni jambo zuri. Hii ni nadhani ni kwa msaada wako tu. Uwe tu pale mlinzi. Kwa hapa maamuzi ni mawili. Ukubali kuwa mlinzi au ufanye safari nayo kumfuata mama yako kijijini.
Ah?
Jamani, kwa hiyo Latifa, hebu fanya mwito kwa shemeji tujue tunamaliza vipi hapa.
Ruta.
Ruta, humu ndani kidogo kumekuwa kuna mabadiliko. Nadhani sister hapo yeye atarudi kwa majukumu yake. Mi pia sitoendelea kuwepo humu ndani. Nitaondoka. Nadhani utabaki wewe sasa hapa nyumbani na utakuwa ni muda mzuri wewe kumwangalia Latifa. Ina maana uangalizi wake Latifa utakuwa upo mikononi mwako kwa sasa hivi.
Haina shida man. Nimezoea kazi yangu ya ulinzi man. Kwa hiyo swala ondoeni wasiwasi man. Msiwe na shaka kabisa man.
Luta, sasa hivi hatupo huko huko. Hilo swala la ulinzi achana nalo kwa sasa hivi. Wewe ni mmoja wa familia sasa. Na kuhusu hilo swala la hizi uniform utamkabidhi huyo mzee kuanzia kesho. Nadhani yeye ndo atakuwa mtu mpya pale getini.
Asante sana man. Asante sana. Tifa baby man.
Okay, jamani, wakati mwingine tena. Geti man. Nakubali man.
Bosi,
Vipi man? Mbona geti haufungi vizuri man? Takufukuza kazi man.
samahani sana bosi wangu.
Fungua geti mama watoto wapite man.
Da, ila maisha bwana. Yaani mimi nilokuwaga baba mwenye nyumba, leo ndo nimekuwa mlinzi wa getini. Wewe Mbugila Mbugila leo ndo umekuwa bosi. Maisha ni mapito sana.
Eh man, maisha kama gwaride man. Ukiambiwa nyuma geuka man, basi wa kwanza man anakuwaga wa mwisho man. Alafu wa mwisho anakuwa wa kwanza.
Ila nimejifunza kitu, inabidi niwe mvumilivu. Ipo siku na mimi nitapendwa na mtoto wa kishua, nitakuwa bosi humo ndani.
Ndio hivyo man. Komaa man. Mbwa na unyama wake man. Mama twende man. Sema nini man? Usimdharau mtu usiyemjua man. Huwezi jua kesho anakuwa nani man. Na kukubali sana mapua man. Utakula banzoka man.
Selingi makoti. Kutoka kwa baba mwenye nyumba mpaka kuwa mlinzi wa getini. Naitwa Kicheche Lutaman, pumbavu zangu.
Naitwa Kicheche ukipenda nite, naitwa Makoti ukipenda nite. Nimetelekeza ndugu zangu, nimemwacha mpaka mke wangu. Nioneni tu mjinga, ila mwenzenu nasikia raha.